Hii hapa ni listi ya mastaa ambao walivaa vibaya na hawakupendeza kabisa. Yani kiufupi ni kwamba waliboa. Yes, na tunaanza na mwanadada Sishikiki. Juzi kati hapa alikwenda katika interview pale Usafini na hii ndio outfit ambayo alikuwa ameivaa. Ndo hiyo. Alivaa zake kiatu cha mdoli, lakini akawa amevalia hiyo pajama ya kulalia. Watu wakahojiana, inawezekana vipi mtu anaenda na night dress kwenye interview? Yani like how? Kwamba unaichukulia ofisi ya watu kwamba kama kitanda cha kulalia ama inakuwaje? So comments zilikuwa ni nyingi mno mno baada ya Wasafi kuweza kumposti Sishikiki akiwa kama ni guest kwenye kipindi cha Lovey Dovey cha Diva. Pengine mwenyewe aliona ni sawa kwa sababu alikuwa anakwenda kwenye kipindi cha usiku na ni kipindi cha Lovey Dovey, sijui mnanielewa. Kwa hiyo akaona it's okay kuvaa hivyo alivyovaa, lakini watu wakasema kwamba hapana, Sishikiki umekosea, ulitakiwa uvae nguo ya mtu anayekwenda mahali, sio unavaa nguo ya mtu anayekwenda kulala. So Sishikiki aliboa na hakupendeza. Lakini tunaye hosti wa hiko kipindi ambaye ni Diva the Boss. Diva ni moja kati ya madiva, yani ukiambiwa Diva, kwanza anaendana na hilo jina lake, ni Diva kweli. Ni moja kati ya watu ambao wanajitambua sana, mzungu sana. Lakini kwenye upande wa mawigi, dada yangu Diva, kumekuwa kuna ugomvi sana hapa kwenye upande wa mawigi, yani watu wamekuwa hawayakubali kabisa mawigi ya Diva na wamekuwa wakimchana live kwamba bana Diva hizo wigs no, tafuta wig ambayo inaonekana kabisa mtu kavaa, inaonekana imevaliwa vizuri. Sasa last time hapa amevaa hii wigi nyekundu ambayo alienda nayo Wasafi kufanya kipindi, kufanya kazi kama kawaida, lakini ni wigi ambayo pia ili catch feelings za watu kwamba Diva unapata wapi ujasiri wa kuvaa wigi ya design hiyo na kwenda kazini? Like how Diva? Unaweza vipi? Mimi acha ni zoom tu nyi wenyewe muone, kwa sababu tumezoea kuona mastaa wetu wakituambia wana mawigi original mawigi. So mnaelewa, sijui mkiambiwa wigi original, wigi inakuwa na closure fulani hivi ya kinyamwezi. Lakini hili la dada, hata closure mimi binafsi sioni. Na hapa sasa nataka kushawishika na maneno ya raia wanaposema kwamba Diva kwenye mawigi amechemsha na anazingua. And this week ametuthibitishia hivyo kwamba kwenye mawigi Diva bado, yani anatakiwa kutafutiwa, atafute designer ambaye atamdesign mawigi tu. Diva huwa ana catch feelings sana, hasa mtu anapomsema kama hivi, hapendi. But I'm sorry Diva, we love you, but change your hair baby girl. Huyo wa nyuma hapa amevaa headband, au sio bana? Mimi naona ni heri hata akavaa hizo headband ukazidesign na kuzistyle vizuri utapendeza. Lakini hizi wigs ambazo zinakaa vibaya vibaya hizi kiukweli zinakushusha na hakuna kitu ambacho kinaweza kikamshusha mtu kama wigi ama nywele. Unaweza kuwa umependeza lakini nywele yako ikiwa mbaya. For real, mimi hapa nitaanzisha segment ya fashion. Kwa kweli, nitaanzisha segment ya fashion kwa wale watu wanao struggle na masuala ya kuvaa na nini, waje kujifunza namna gani ya mtu anatakiwa kupangilia nguo zake ili apendeze na kuwa na muonekano mzuri, nywele yako imatch na kichwa chako. Unajua sometimes unaweza ukavaa wigi alafu sitaki kuongea maneno mengi. Unaweza ukavaa wigi kichwa chako kikakatana na hilo wigi, unajua. So, yep. Lakini tunaye pia Ebitoke, na juzi kati hapa tumeona interview yake, aliulizwa kwamba mbona sasa hivi yuko kimya, akasema yeye hawezi kufananishwa na yoyote na sasa hivi amewaachia chipukizi. Yani amewaachia, sio kwamba hawezi, amewaachia space. Sijui kama mnanielewa ninapozungumza kwamba amewaachia space. Yes, it is what it is. Kwa hiyo Ebitoke this week alifanya hiyo interview ambayo ukiangalia ile interview utagundua kwamba muonekano wa Ebitoke umebadilika sana. Achilia mbali hizi picha ambazo anapiga na iPhone ambazo ziko na filter. Ile interview hata yeye hajaiposti katika ukurasa wake wa Instagram, and of course na mimi pia siwezi kurepost, lakini muonekano kiukweli umekuwa muonekano fulani hivi ambao sio wa kung'aa kama ambao tunaona hapa. Unajua ukijipiga picha mwenyewe, ukijipiga video mwenyewe utahakikisha utoi video mbaya. Lakini sasa kwenye ile video kiukweli Mimi nahisi kama kameramani akamatwe. Lakini pia Mama Maira hajawahi kuingia katika list yangu ya watu ambao wamezingua, lakini this week ameingia. Na kilichomfanya aweze kuingia kwenye hii listi ni vitu viwili hapo kwenye video. Ushajua ni vitu gani? Wamejua? Aha. Okay, kope ni moja kati ya pambo ambalo wanawake wengi wanalipenda and of course inapendezesha sana wanawake. Lakini hebu tuangalie kope za Gigi kwa ukaribu na umakini kabisa. Aliyembandika hizi kope ni nani? Jamani, mimi nadhani aliyembandika hizi kope anastahili kukamatwa pia, na aliyemshauri kuvaa kipini cha aina hii anastahili kukamatwa, na aliyembandika wigi sijui ni nani huyu, naye anastahili kukamatwa kwa sababu wamemharibu Mama Maira wetu, wamemharibu bondia. Why? Why they do this? Kwa kweli sijapenda. Gigi huwa anapendeza sana and this week amejitahidi sana kumaintain muonekano wake, kupiga picha nzuri, kuvaa vizuri. Unajua mtu unaweka effort, unavaa vizuri, unatafuta nywele kali, unaenda kupaka makeup, unaenda location, unapiga picha kali, una post. Sawa eh? Hiyo yote ni kuhakikisha watu wa Instagram wanakuheshimu. Lakini akaja kuzingua alipokuja kufanya hii clip hapa ambayo anaonekana anafanya tangazo. Kwa sababu kuna hizi video ambazo ndo najua mashabiki wengi wanapendaga sana kuona video za aina hii, kuona mtu kapendeza, mtu yuko safi kabisa hapo, hajaweka kope, nywele zimekaa on point. And of course that is a wig. Lakini hii wig imenyooka, wigi imesimama. Ha? Sasa sijajua what's happened mpaka akaenda kutafuta wigi lile lingine. Angalia hapo hajaweka kope na ona alivyopendeza. Yaani Mama Maira, Mama Maira kweli yani. Lakini sasa alipokuja kutuvalia hizi kope hapa, sijui ndo kope fagia uwanja, me I still don't know. I'm wondering. I wonder. Alafu akala wigi fulani hivi yenye rangi nyeupe, brown, kama mvi si mvi, wigi
I press music, baby.
Ni wazi wewe ni wangu, asante kwa kunipenda.
nzuri lakini haijashika. Au ndo ina mafya ng'ombe ukiwasha nao ukiipima sana ndo inaleta ukuta mbele inapanda huku imenyanyuka, huku imesimama, huku imekaa.
Jazi panda la kwangu, nifate ninapokwenda, niambie maneno yangu, niwazie mawazo yangu, niimbie wimbo wangu, ishi kwenye dunia yangu.
So Mama Maira this week ameingia kwenye list yangu muonekano wake kwenye hii video ambayo amepost Instagram, and of course amepost kwa ajili ya kufanya tangazo. Hii ilikuwa ni tangazo. Usishangae kumuona Zuchu jamani. I just admire I admire her kwa sababu this week Zuchu ni moja kati ya wapambaji wazuri sana wa fashion. Sometimes akiamua huwa anavuruga vuruga, yani anavuruga watu kabisa kuona watu panic, attention seeking.
Esta noche no seremos con felicidad. Esta noche no seremos con felicidad.
But this time Zuchu ametutengenezea nywele, nywele za umu.
Hermosa, ven a mí, baila conmigo para siempre,
Yo, hapa ndo napoona ule wimbo wa Platana. Just imagine wewe na kipindi chako zaidi ya Lakini angalia Zuchu jinsi ambavyo amependeza.
porque te amo y me amas.
Na sio tu kwenye hii video, kuna hii pia long neck nje inaeleweka.
Baila conmigo para siempre.
Kuna hii pia crop top na mwili unaeleweka. Zuchu ameingia katika hii list yangu kama bonus, hajaingia kwa sababu anastahili kuwepo hapa. Sasa bonus, tuone jinsi ambavyo Zuchu amependeza na jinsi ambavyo anajua kuvaa na jinsi ambavyo this week hajataka kutuchanganya, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mchanganyaji mzuri sana and of kwenye swala la fashion.
Feel the sun on my shoulder.
Huwaga anafanya makusudi, sometimes anavaa kitu ambacho anajua kabisa watu
Your thoughts